Vevo, umeenda kijijini lakini hujatimiza sharti na unajua umebakiza siku chache.
Unanichanganya bwana. Naibakiza nini? Unajua ni namna gani mimi napambana kutaka kutimiza hii kafara? Unajua namna ambavyo mimi naumia? Waona uchungu na maisha yangu kuliko mimi mwenyewe.
Vevo, punguza sauti unapoongea na mimi.
Sitaki unifuatilie, unakuwa unanichanganya. Kiukweli mwenyewe najua nini ninatakiwa nifanye.
Vipi, unataka tena? Ah, Hapana, mi nimechoka. Alafu na wewe nyumbani, si unamjua mama?
Sasa mimi unaniachaje?
Nakuacha kama hivyo.
Nilikuwa na ndoto na wewe ndani, mikono yangu mitupu, moyo wa dhahabu.
Vipi, mbona ulali?
Nilikuwa nataka niende chooni.
Sasa uende.
Ah, vipi mjomba?
Safi, habari.
Ah, salama kabisa.
Da mjomba, tuko naomba kidogo tukusaidia mchango wako, maana leo tuna mechi. Umeona sasa katika hiyo mechi tumepungua kidogo kiasi cha fedha. Najua mjomba huwezi ukakosa, ukitunyima umetaka wewe mwenyewe kwa sababu wewe najua unazo.
Ah, kuhusu pesa hakuna shida.
Da mjomba kweli.
Nataka niwaahidi kitu kimoja.
Ndio.
Kama mtafanya vizuri basi mimi nitakuwa mdhamini wenu siku zote.
Huruma sio malezi. Ash.
Hello, hivi unajua kwamba ukiwa na shilingi 10,000 unaweza kupata bando GB 10 na ukiwa na shilingi 13,000 unapata bando GB 15? Ndiyo, hayo ni mambo ya Chris Bando. Unachotakiwa ni kuwa tuna laini ya Halotel, na kubwa zaidi ni kwamba kifurushi chako kitadumu ndani ya miezi 8 na utaratibu wake ni rahisi mno. Unalipia anakuunga bando. Bwana jamani, mwaminifu sana. Chris Bando ana namba 4, lakini mimi nakutajia mbili na mbili na kuandikia hapa chini. Namba ya kwanza ni 0615 754303 na nyingine ni 0717 048 048. Hakikisha jina linatokea Christopher Ruoga. Chris Bando Dai Kitonga.
Kiukweli udugu wangu Medic, huko tunapoenda babangu mkali, kwa hiyo kuwa makini utakavyoongea naye.
Usijali, unajua Wahabesh tuna sifa ya uswadiqul aminin, kwa hiyo kila kitu nitakiweka sawa.
Sawa, twende.
Watula, tulikubaliana saa ngapi? Na sasa hivi unakuja saa hizi saa 4, unakuja saa 4 na tulikubaliana hapa saa 2 umeshafika.
Ah, mzee wangu kuna vitu nilikuwa naweka sawa, ndio maana umeona nimechelewa.
Najua, nishaelewa. Vijana wa siku hizi nyinyi mkishaoa basi zile saba zile mnataka mmalize kila kitu. Lakini vizuri, hata mimi nataka ile saba itakapoisha tupate kitumbu tulee mjukuu. Naona umekuja na rafiki yako hapa, namkumbuka vizuri.
Naitwa Medic. Natumai unanifahamu. Ni rafiki mkubwa sana wa Matula. Amekuwa akinielezea mambo yake hadha wa kadha kuhusiana na ndoa. Sasa nikaona ni vyema nije niweze kuzungumza na wewe, maana changamoto ambazo anazozipitia aliniambia aliwahi kujaribu kukuelezea, lakini haikupatikana jibu ambalo lilikuwa liko sawasawa katika pande zote mbili. Sasa nikasema nije niweze kuliweka sawa pamoja na wewe mzee wangu. Unajua mzee wangu, ili mapenzi yaweze kuwa na ladha yenye utamu wa shahad, basi inatakiwa zipatikane nyoyo mbili zenye hisia zilizotaradadi barabara katika huba hilo, na nikaona kuna vitu viwili ambavyo huwa ni shamsi na kamar katika mapenzi. Hizi ni ishara zenye maana iliyo bayana kabisa. Kama ikisimama shamsi, basi penzi hili haliwezi kushamiri abadan. Zaidi na zaidi litatawaliwa na dhohari ambayo itakayoleta mfadhaiko na mtikisiko mkubwa sana katika ndoa hiyo. Na hiki ni kitu ambacho ninakiona kwa udugu wangu hapa. Jambo lolote lile ili liweze kufaana, inahitajika ikhlas. Ikhlas ni kiungo muhimu sana kinachoweza kuleta ushui katika mapenzi, na ushui huleta ibtihdari almahuru kunyuni, ili kuweza kuimarisha penzi katika tendo. Ni kweli mzee wangu, huyu bwana ameweza kuoa, lakini ndoa yake imeweza kuwa na mazonge mengi sana. Haijawahi randana tabia yake na ya mkeze, na kiuhalisia tabia ni kama mihadarati.
Wewe hebu kwanza kaza sauti, kuwa shababi. Unaongea unalegea legea hivyo nini sasa? Kwa nini uwe hivyo? Wewe si mwanaume? Alafu eti wewe unakuja kunipa mimi ushauri, mtu mzima. Unanishauri nini mimi? Matula, siku nyingine usiniletee watu kama hawa.
Baba, mpe muda tutamwelewa, mpe muda.
Ah! Mimi sitaki bwana upuuzi huo. Achangamke akazane.
Medic, nilikwambia, lakini mzee wangu ni mtu wa hasira sana.
Udugu ni kushikana, udugu ni kusaidiana, na ili ukamilike kuwa udugu ni lazima mshirikiane kufanya mambo kwa pamoja. Wewe umepata, unasaidia wenzako, maisha yao yanabadilika. Kwa hiyo kwenye ukoo matajiri wanakuwa wengi. Wewe uone Waarabu wanavyosaidiana eh? Na hicho ndicho unachokifanya wewe mwanangu, mimi kiukweli nimekipenda. Haya, ndugu zako ndo wao washafika hao, mkae myapange, uwatafutie kazi, wengine wafungulie hata biashara ili na wao watimize ndoto zao. Eh? Mimi mwenyewe nimekuja nikasema mwanangu nije nikusalimie. Na vizuri hapa nishapafahamu. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa nitakuja tena mwanangu kutembelea. Usinichoke.
Oh, sawa shangazi. Lakini kabla ya kuyasema hayo ulikuwa unatakiwa ukumbuke shangazi ya nyuma. Mimi nilikuwa sina kitu, maskini wa kutupwa. Sina chochote. Kuna siku tulikutana njiani kama unakumbuka, nikakwambia shangazi, afadhali umefika mtaani kwangu. Twende ukaone nyumbani ninapoishi. Ukaniambia oh, nawahi kwenye vikoba, sijui nawahi nini nini. Ukanichenga. Na nakumbuka hata nilipokuwa nikija nyumbani, kila mtu alikuwa busy na mambo yake. Hamnichangamkii kabisa. Na muda mwingine ilikuwa ikifika wakati wa chakula, mkiniona mimi nipo, chakula kipakuliwi mpaka niondoke. Ni hayo na mengine mengi. Usitaki kuniambia umesahau kabisa shangazi Siwa.
Na hiyo ndo tofauti ya wabongo na wazungu. Mambo alishapita huko nyuma, unakuja kuyakumbushia leo eh? Kwa staili hiyo utasaidia ndugu zako wewe? Au ndo roho mbaya tena unatafuta sababu? Hawa ndo ndugu zako na hawa ndio watakaokuzika wewe. Pesa haijawahi kumzika mtu. Kaa ukilijua hilo. Mfano mzuri, wazazi wako walipofariki, nani alishughulikia msiba wa wazazi wako kama sio sisi ndugu zako? Wewe ulikuwepo? Ulikuja kule? Manake sisi ndo ndugu zako akufa na kuzikana. Leo unakuja kuongea maneno hayo wewe? Na ukawe ukijua mimi nimezaliwa baba mmoja na mama mmoja na baba yako. Kwa hiyo mimi nikiamua kutoa lazi hapa inakufika vizuri tu. Mimi nilifikiri utasema yalopita si ndwele tugange ajayo. Lakini umetajirika, umepata mihela, akili zile zile za zamani. Hiyo akili matope.
Shangazi Siwa, usifike mbali bwana. Mimi naona Uncle Tony ameshakuelewa. Kwa hiyo funika tu shangazi yangu yaishe.
Sisemi kwa ubaya, huyu mimi namrudisha kwenye mstari na utambue mipaka yako. Sisi hapa tujapotea njia, tumekuja kwa ndugu yetu. Wewe ni mtoto wangu. Kama mimi ningekuwa mwanaume basi ungeniita baba. Sikwambii hivyo kwa nia mbaya. Ndugu zako wamekuja hapa leo, mimi nimekuja mama yako, unanionyesha picha hiyo. Kesho na kesho kutwa nitarudi tena.
Mama, usiongee sana na wewe. Mbona kama unajisahau mama yangu?
I'm sorry shangazi. Nilikuwa nakumbushia tu zamani ili tunapoanza maisha mapya tujue kwamba zamani ilikuwaje.
Nashukuru kwa kulitambua hilo mwanangu. Hawa ni ndugu zako, lakini wengine kule pia wapo. Unanielewa? Na mimi leo hapa sijaja kukaa, sio mkaaji. Leo nimekuja, kesho na kesho kutwa nitakuja tena. Lakini kabla sijaondoka mwanangu, kama ulivyosema, tangu tulivyokutana kipindi kile mtaani kuhusu vikoba, sasa hivi nani nimeongeza na michezo. Manake nacheza mchezo na hapa mbuni kipande sina. Kwa hiyo kama kuna chochote mwanangu, nianze hata kula hizo vifazila fazila kidogo kama mzazi mapema. Baba, umetoa na mkono wa kulia. Mungu akuzidishie mwanangu. Yaani hapa leo narudi mpana, ni sina stress zozote za mama Amina, za Madija. Nalipa vikoba leo tena kitabu vyangu vyote najaza vya wiki nzima. Mwanangu Tony, mimi nilikutabilia makubwa sana. Unajua zamani ulionekana kama chizi chizi fulani zepi zepi, yani akili zinaingia na kutoka, maji kubwa maji kujaa. Mimi nikaambia huyu mtoto ipo siku atakuja kuwa tajiri. Eh? Na leo kiko wapi? Leo umenizilishia mwanangu. Wewe kweli tajiri. Wewe doni. Yani mimi nikipita najitanua nasema kweli yale niliyoyasema, kama unamtafuta mtabiri ambao aliyotabiri yametimia, mimi yangu yametimia. Tony wewe tajiri. Mwanangu wewe tajiri. Eh! Hey, mimi sio mkaaji. Kuleni chakula kiwashuke, mle nyama mnyamaze. Mwanangu, mimi sio mkaaji. Kwa heri.
Sawa shangazi, unakoenda huko wasalimiwa kina Asumani.
Au sasa wenye midomo mirefu kama kunguru. Oh, na sisi tunataka kwenda, na sisi tunataka kwenda, mtulie hapo. Leo huku kuna jambo la kifamilia, niacheni nikaangalie mazingira, mambo mengine yatafuata.
Ah, shangazi umewakosea bwana.
Sijakosea, ilikuwa haki yao. Tulia.
Baba,
Habari za saizi?
Salama, kwema.
Ah, huku kwema. Ah, sasa baba, nilitaka nikwambiaje? Yaani mume wangu naona imekuwa ni ngumu sana kumshawishi. Kila ninavyojaribu naona kama misimamo imezidi kuliko hata mwanzo.
Anakataa.
Eh. Ndio nikataka nikwambiaje? Mimi naona kwamba ni vyema tu umpatie majaribu. Ikiwezekana msababishie hata ajali, maradhi.
Unahitaji nimsababishie maradhi?
Eh, mi naona iwe hivyo baba.
Mshenzi kabisa we, mpuuzi, huna akili.
Baba, mbona hivyo tena? Kwani ni ugomvi?
Eti unaniambia nimsababishie maradhi? Kama ningeweza hivyo, si ningefanya tangu hapo awali. Unashindwa kutumia ushawishi wako wewe kwake. Kuanzia leo sihitaji simu zako na sihitaji ushirikiano na wewe. Rubbish.
Sasa tusifikie huko baba. Ayo. Eh, jamani, kwani imekuwa ugomvi?
Anga linapoinuka juu, nyota zinapong'aa kwa nuru kuu, ni kazi ya mikono yako Baba. Utukufu wako ujuu sana, kwa wema wako na nguvu zako tunaimba, tunaimba.